Umeshawahi kutana na single women ambao wanatoa kauli kama hizi? Yaani, nikiolewa nitasafiri na my future husband. Nikiolewa nitasoma zangu masters, sijui whatever level ya elimu ambayo anataka kuongeza. Nikiolewa nitafanya moja mbili tatu. Nikiolewa oh, nikishapata mtu sasa nataka kuolewa nita lose weight. Imagine mtu anaweka afya yake on hold kwa sababu anasubiri validation ya mwanaume kuwepo kwenye maisha yake ndio apate sababu ya kutunza afya, kubadilisha mtindo wa maisha. And guess what? Anafanya kwa ajili ya mara hii moja, kwa ajili ya event moja ambayo ni harusi, na wakati afya uko nayo kila siku. Anyway, oh, nikiolewa ndo nitaanza kuoperate in my purpose, kwa sababu unajua ukiwa na mume ndo anakuguide na nini, which is true. One of the things ambavyo lazima uvifikirie unapochagua mtu ambaye unaolewa naye ni lazima uzingatie, je, ni mtu ambaye kuna alignment yote kwenye purpose? In a way, kusudi waga linaamua au lina determine ni mtu aina gani utaolewa naye, which is very true. Lakini eti usisubiri umpate mtu ndio uanze kuoperate kwenye kusudi. It doesn't make sense. Haileti maana, okay? Niko hapa kukwambia mrembo, anza kuishi sasa, anza kuishi sasa, anza kuliishi hilo kusudi sasa. Tukisoma katika ile Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 27, I believe. Kuna Biblia hapa. Unfortunately Biblia yangu ya Kiswahili mwanzoni imechanika, kwa hiyo nakosa baadhi ya scriptures. Kwa hiyo nitasoma kwa Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza, tafsiri au toleo la NLT. Kwanza mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Mwanzo 1:27, anasema, "So God created human beings in his own image. In the image of God he created them. Male and female he created them." 28 anasema, "Then God blessed them and said, be fruitful and multiply. Fill the earth and govern it. Reign over the fish in the sea, the birds in the sky, and all the animals that carry along the ground." Umenielewa? Mungu amekuumba na ameagiza uzae na uongezeke. Of course kwenye kuongezeka tunaelewa inahusiana moja kwa moja na reproduction, si ndio? Kuongeza idadi ya watu hapa duniani, na huwezi kufanya hilo nje ya context ya ndoa. Sisemi kwamba huwezi, unaweza. I mean, tunaona kwenye jamii watu wanazaa nje ya ndoa, but mpango wa Mungu ni tuweze kuiongeza dunia kupitia reproduction ndani ya mazingira ya ndoa. Sasa nataka turudi kwenye ile sehemu ya kwanza anayesema not multiply, be fruitful, kuzaa. Kuzaa is not limited to reproduction. Kuzaa haiko limited kwenye kuleta watoto hapa duniani. My dear, kila mtu ameumbwa na kitu ndani yake. Everybody amekuja hapa duniani with something. Nilijifunza just recently how to say this kwamba kila mmoja hapa duniani anatakiwa kucontribute, anatakiwa kuchangia ili dunia iwe sehemu bora zaidi, including wewe. Nitakuwa naangalia notes zangu. Usisubiri mpaka uingie ndoani ndio uanze kuishi, ndio uanze kufanya vitu unavyotaka kufanya, ndio uanze kutimiza mipango yako, ndio uanze kuifanyia kazi. No, rather anza kuliishi kusudi, na ninazungumzia hasa specifically kusudi because kama utafanya mambo mengine yote na hautaliishi kusudi, ni bure. Maisha yako ni nini? Ni bure. Utakuwa kama tunavyosema, mimi nasemaga hakuna mtu aliyekuja kuzurura duniani, lakini kama utaishi bila kusudi utakuwa una tofauti na mtu aliyekuja kuzurura duniani. Kwa hiyo badala ya kusubiri ndoa ndio uanze kuliishi kusudi, ndio useme uongeze sijui elimu, ndio uoperate kwenye gift zako, kwenye karama ambazo Mungu amekupa, kutumia talents zako, kutumia ujuzi wako, kufungua biashara, kuandika hicho kitabu ambacho Mungu anakusukuma kuandika, kuanzisha hicho ambacho Mungu unajua kabisa ndani yako amekipanda, anataka ufanye kwa sababu nasema nasubiri nikiolewa, nikiolewa nitafanya 1 2 3, nitafanya 1 2 3.
Kusudi au whatever hicho unachokifanya, na hasa kusudi, anza kukifanya. Ndoa itakukutaga unafanya hivyo, huyu mume atakukuta unafanya hivyo. Kumbuka mwanzoni nimesema kusudi litakusaidia sana, yaani kusudi litakusaidia kuchekecha, ujue huyu ndiye, huyu siye, kwa sababu at the end of the day mtu huyu, mtu ambaye atakuja kwenye maisha yako, they're supposed to add value. Kiingereza anasema kucompliment, sio kukukamilisha, bali ku I mtanisamea, sijui Kiswahili cha compliment. Kama unakifahamu Kiswahili cha compliment, excuse me, hebu naomba niwekee kwenye comment section. Nitashukuru shukuru shukuru mno sana. So at the end of the day mtu anabidi aje ongeze value pale ambapo kuna gaps, yeye ndo asaidie. Kama kuna mahali ambapo uko weak katika kutimiza kusudi lako, mtu anajazia na kuongezea nguvu, anakusaidia. Lakini sio eti useme ah, nasubiri aje huyo mtu ndio. Matokeo yake opinion ya mtu mwingine inaua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu ulitarajia validation, affirmation ya mtu mwingine, ulitarajia mtu mwingine ndo akutosheleze, ndo akuimarishe, ndio akuhakikishie kwamba hicho kweli ndicho Mungu alichokuitia. Matokeo yake unaua hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Okay? Sikiliza, umeitwa kuongezeka, kuzalisha, and that is not limited to reproduction. Sawa? Considering wewe ni single, ukianza mambo ya reproduction sasa hivi, si ndio zinaa zenyewe? Si ndio kumtenda Mungu dhambi kwenyewe? You can't do that. Especially kama uhusiano wako na Mungu ni important kwako. Kama uhusiano wako na Mungu ni muhimu, you don't do that. Haimaanishi watu wafanye, wanafanya, but I mean, kwa sababu watu wengine wanafanya na wewe ndio ufanye. Hapana. Haufanyi hivyo. Sikia nikwambie kitu. You were called hata kabla haujawa kitu, hata kabla hujawa concept, hata kabla hujafanyika mtoto kijusi. Yeremia 1:5 inazungumzia habari za Mungu kusema na alikujua tangu kabla hata sijakuweka tumboni mwa mamako, kabla hata sijakuumba physical, kabla sijakufinyanga, nalikujua. Na in the case of Jeremiah anasema amemuita kuwa nabii wa mataifa. Wewe kuna kitu Mungu amekuita ukifanya. Please excuse background noise. Wewe kuna kitu ambacho Mungu amekuita kufanya. Inawezekana sio nabii wa mataifa, inawezekana something else, sijui ni nini. And to know that, inabidi urudi kwa Mungu mwenyewe. So it's very very important uelewe kwamba kuishi your calling, kuishi your kusudi haianzii kwenye ndoa au haianzishwi na ndoa. God called you way before, way before hata hujawa mtoto, way before even your parents hawajakutana ili kukupata wewe, alikuita tangu zamani. So please, acha kukibania hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Please just stop, stop hiding, acha kukificha. Zalisha kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako. Ni ujuzi, ni talents, sijui vipaji, ni karama, gifts, ni whatever it is. Mungu ameumba kila mtu kwa taarifa yako na uwezo wa asili wa kuweza kufanya mambo kwa urahisi kuliko watu wengine. I think siku moja nitakuja kufundisha jinsi ya kuelewa kipaji ni nini na kutambua kipaji na jinsi gani unaweza ukakitumia. Sikiliza, zalisha, kitumie hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Unajua nini? Mungu, jana nilikuwa nimejifunza, we had an event kanisani kwetu, actually inaendelea mpaka leo, inaitwa Youth of Excellence Summit. One of the speakers anaitwa Coach Dennis alisema kwamba God blesses those who produce, essentially na paraphrase alichosema, God blesses those who produce. Hivyo nakumbuka hata habari za wale ambao wale watumwa watano walioachiwa watatu actually walioachiwa talanta, mmoja tano, mwingine tatu, mwingine moja. Yule mmoja kwa sababu alificha yake hakuzalisha, ile moja alinyang'anywa, alipewa mwingine. God blesses those who produce. Anawezaje kukuamini kwa kikubwa wakati hata hichi kidogo ufanyi? Anawezaje kukuamini kwa haya mambo makubwa ambayo unataka Mungu afanye, unataka kutumie wakati hata kwenye level ya kimsingi hufanyi? At a basic level you're not doing it. How can he bless you? Anawezaje kuamini kwamba huko baadaye utakuwa steward, utakuwa wakili mzuri, utakuwa msimamizi mzuri wa kile ambacho umeweka ndani yako, kama sasa hivi tu katika level ya udogo ufanye jambo sahihi unalotakiwa kufanya sasa hivi ni kukitumia hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na kukiachilia kwa watu.
Neno la Mungu linasema tumebarikiwa ili kuwabariki wengine. Mungu amekupa hiyo talent, amekupa huo uwezo, amekupa hiyo skill, huo ujuzi, amekupa neema ya kusoma, umekuwa certified, una huo ujuzi fulani ambao unajua unaweza ukautumia. Tumia, usikae nao ndani. Don't stay with it. Kwanza huo ni ubinafsi kwa taarifa yako. Let me just call you out. That is selfishness. Huo ni ubinafsi. That is selfishness. Hebu acha kuwa selfish, badala yake be of service. Hudumia watu badala ya kuficha. Hudumia watu kwa kuachilia hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Pia neno linasema heri kutoa kuliko kupokea. Tumia, utilize, kiachilie hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Please, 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 usifiche hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Please, usifiche, kina haja na kina thamani hapa duniani. Hebu tusome Mathayo ile sura ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16. Neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. You are like a city on a hill. Wewe ni mji ambao uko juu ya kilima. Hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako, use it, kitumie, kiache kiwe visible, acha watu wakione. Pale mstari wa mwisho anasema watu watamtukuza Mungu kwa sababu ya hayo utakayoyafanya na hicho alichoweka ndani yako. Sasa mbona ni kama unambania Mungu utukufu? Not to say kwamba yani wewe ndio unaweza ukafanya Mungu utukufu wake Mungu ukapungua, but what are you doing? Kama hauruhusu watu wamtukuze kwa kile ambacho ameweka ndani yako, essentially unafanya nini? Please utilize. Hebu tumia hicho Mungu ambacho ameweka ndani yako, okay? Use it. Use it. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 8 na wa 9, kuna habari pale Mtume Paulo amezungumza briefly kidogo sana juu ya mabinti wanne, I think ni wanne, yes, wa mtu alikuwa anaitwa Filipo. And guess what walikuwa wanafanya nini? Biblia iko very specific, they were unmarried. Walikuwa bado hawajaolewa, walikuwa ni wanawali. They were prophesying. Imagine. Walikuwa wanatembea in their gifts. Walikuwa wanatumia gifts zao. Hawakuwa wanasema unajua nini? Ngoja kwanza tuolewe, alafu ndo tutaweza kuoperate. Sijui na siku hizi tunaambiana kwa mtandaoni, oh, nipate kwanza covering ya mume, as if as a single woman hauna covering ya baba yako wa mbinguni. Oh God, God help us. Tuna glorify existence ya mume au existence ya ndoa, ndio tunaacha, tunasahau kwamba God has been there all this while. Mungu amekuwepo wakati wote huu, amekuwa akikulinda, amekuwa akikucover. Kwa nini unasubiri covering ya mume? Are you serious? Please, let's just stop. Tuache hii mambo. They were unmarried after they were prophesying. Kuna habari za wale mabinti wa Selofehadi. Habari zao zinapatikana katika kitabu cha Hesabu. Nitaandika kwenye description box exactly mistari, chapters na mistari. Hawa baba yao alifariki wakiwa hawana ndugu wa kiume. Kwa hiyo kulingana na traditions za kipindi kile ikabidi walitakiwa wapewe urithi upewe kwa mtoto wa kiume, lakini wao walikuwa ni wanawake peke yao. Excuse me. Matokeo yake they were bold enough. Wakamfuata Musa akasema, sisi jina baba yetu lipotea kwa sababu eti sisi ni wanawake peke yetu, hakuna mtoto wa kiume. Kweli Musa akamconsult Mungu, Mungu akasema they are right. Kwa hiyo sheria ikatengenezwa for them, ikabadilishwa kuwaruhusu na wao warithi ardhi. Wewe you're not buying property, haununui ardhi wewe, haununui sijui nyumba, hauongezi elimu, unaogopa kwa sababu dunia inakwambia oh, wanaume wanaogopa mwanamke ambaye amesoma sana. Si. Mtu ambaye anaogopa mwanamke ambaye amesoma ana project their own insecurity kwa kusema mimi sitaki mwanamke ambaye amesoma. Na wewe ninavyokuelewa au mimi ninavyokuwazia, ambavyo naamini pia Mungu anakuwazia hivyo, ni kwamba uwe na mtu ambaye is so secure in himself, aweze yeye kama kichwa aweze kukulead, kukuongoza vyema, Muweze kutumika kwa pamoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu naamini, sijaingia huko, lakini kwa uzoefu na elimu yangu kidogo nionayo kidogo kuhusu ndoa, ni mnatakiwa kujenga ufalme wa Mungu pamoja. Sasa kama yeye anakuonea wivu sasa hivi, anaona, oh, mimi siwezi kuwa na mtu ambaye amesoma sana, sijui anamiliki gari, sijui anamiliki nyumba, sijui anamiliki properties. How is Yesu, kuna mahali Yesu anasema kwamba ufalme ambao unakinzana hauwezi kufanikiwa. Sasa wewe unatarajiaje ku thrive hiyo ndoa yenu, kustawi, kushamiri ukiwa na mtu ambaye anatishwa na mafanikio yako? I'm just trying to tell you, haikuanza na wewe. Hawa wadada walikuwa waliamua wakasema haiwezekani. Hiki swala la wao kutokuwa na ndugu wa kiume, it is out of their control. Wao sio waliopanga, and I'm sure, I'm not sure, no, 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 I think maybe Mungu aliruhusu wazaliwa wa kike peke yao ili pia hii sheria ibadilike. Imagine wangekuwa intimidated, wangerudi nyuma. Oh, sheria yenyewe jamani, mnajua kabisa utaratibu ni kwamba sisi hatuwezi kurithi ardhi hapa, basi tukubali tu yaishe. Ardhi sijui ingeenda kwa baba mdogo, sijui kwa mnani, hata sijui, sijui kwa baba mkubwa. But you know what? Hawakurudi nyuma. Sasa wewe kwa nini unarudi nyuma? You have the money to invest, to do, kufanya vitu vya maendeleo. Hufanyi eti kwa sababu wanasemaga mwanamke ambaye ana hivi vitu anaogopesha, sitaolewa. Naomba nisiongee sana. Kuna habari ya mama anaitwa Ana, alikuwa ni nabii. Huyu alishaolewa, lakini nadhani mwaka wa 7 akampoteza mume na akaamua kutokuolewa tena. So she was basically single. Alikuwa single because of kufiwa, kwa sababu ya ujane, na alifia akiwa mdogo sana. Miaka 7 ni michache sana ndani ya ndoa. Na akaamua sitaolewa tena, lakini akaendelea kutumika hekaluni, akawa anafunga, akawa ni wanasema anaitwa pia ni alikuwa ni nabii mke, she was a prophetess. Imagine hawa wote ninaowazungumzia hapa, hao watoto wa Filipo, hao watoto wa Zelofehadi, hao watoto huyu Ana, hawakurudishwa nyuma na hali yao ya kukosa ndoa. Imagine wewe hutaki kuishi, hutaki kufanya mambo ya maendeleo, hutaki kusonga mbele kwa sababu umebaki kukwama kwenye sijaolewa. Oh, God help us. Bwana Yesu tusaidie. Na sikulaumu, there is something going on ambayo inakufanya uamini kwamba huwezi kufanikiwa, huwezi kusonga mbele, huwezi kufanya vitu fulani kwa ajili yako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya familia yako, kwa sababu unaamini ndoa ndio itakusogeza hapo. Sikulaumu, ila tu inadhihirisha kwamba there is something going on. Kuna kitu kinaendelea ndani yako ambacho kinakuaminisha hivyo. Lakini mimi nataka nikuaminishe kwamba that is not the case. And you need to talk to someone. Zungumza na mtu, because ukiendelea hivyo maisha yanaendelea mbele, miaka inaenda. Unakuja kugutuka umri umeenda, unabaki ninge. Oh, ninge, ninge jamani, ninge, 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 ninge. It's very bad. Kama kuna kitu nasikiaga watu wanajuta. Nimeshawahi kusikia watu ambao wanajuta wameolewa na wanatamani wangetumia season yao, majira yao ya singleness, wangeyatumia vizuri zaidi, kufanya mambo ya Mungu zaidi, kujiendeleza, kufanikisha maisha yao. Lakini sasa hawawezi tena kwa sababu wako ndani ya commitment ya ndoa. Of course haimaanishi kwamba hawatafanya maendeleo. All I'm saying is tayari kuna vipaumbele vingine. Kuna mume, kuna watoto, kuna mambo ya familia kwa ujumla. Hawezi tena kuishi maisha kama wako single wakati wako kwenye ndoa, which again ni problem ambayo tuko nayo sasa hivi. Watu wanaolewa, wanaoa, lakini wanataka kuendelea kuishi as if they are single. Like, kama ulikuwa unataka hivyo mngebaki huku nje. Kwa nini tena unataka kuingia ndani afu unataka kuishi kama nje? Please, let's not. Anyway, kama umerelate na chochote, please comment. Nitashukuru sana kusikia kutoka kwako, na tafadhali share ujumbe huu na mrembo ambaye unajua anahitaji huu ujumbe, utamtoa mahali. Please share this with them. Tashukuru sana. Usisahau kusubscribe, na kama kuna kitu ambacho ungependa nizungumzie, please let me know. Nawekaga my WhatsApp number kwenye description box au kwenye comments, and nitashukuru sana kusikia kutoka kwako. Asante sana kwa kunisikiliza. Take care and bye.